In the run-up to 2022 general election, he campaigned on a lot of promises, of course, to Mama Mboga, to the Hustler Nation, just a lot of promises that he had for the youth as well. Let's just listen to some of his sentiments.
Wakati tulisema bottom up haikukuwa slogan, ilikuwa ni mpango. Tuliwaambia kina mama wetu ya kwamba pale wanafanya biashara tutawapangia mahali pazuri pa kufanya biashara, mahali kuna stima, kuna maji, kuna usafi, kuna cold room, kuna storage. Leo mimi nafurahi Kiambu. Kiambu ndio kaunti nambari 1 mahali tumejenga masoko mingi sana Kenya. Hapa Kiambu tunajenga soko 29. 26 of them karibu tunazimaliza. Na mimi nitarudi hapa Kiambu. Kazi yangu sasa kuanzia mwezi wa 6 ni kuja kufungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama. Na wakati tutakuwa tunafungua soko, pia tutakuja na stock ya kina mama kufanya pale ndani ya hiyo soko. Nyinyi mnanielewa? Tumetoa pesa ya serikali. Nimetoa pesa bilioni 5 ya kujenga masoko ya hapa Kiambu. Na hiyo kazi inaendelea. Kuna watu wengi hawakuamini, walituambia ya kwamba maneno tunasema ni uongo, hawakuamini inawezekana. Leo I can confidently stand in Kiambu and say the markets we promised are under construction. Some of them are about to be complete, and we are going to complete all the markets as per our promise to the people of Kiambu.
Jennifer, once again, that's hope.